Mushivala ndetsa. Haleluya. Khandi ngalukhanga shaonya lira lyomwami litsomiwe mwami wanje umbu wangekuwa mushivala ndetsa shaonya khandi ngalukhanga shaonya lira lyomwami litsomiwe mwami wanje umbukule. Yaani kuna baadhi ya nyimbo za Kiluhya nikianzanga kuziimba nasikianga machozi yananitoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And they are very powerful songs. Kwa kina mzee siku huko ndo wamefanya mchezo, atu wameziclassify ni za matanga. Hakuna wimbo ya matanga. Na nakemea roho ya matanga kwa hii kanisa kwa jina la Yesu Kristo. For the 5 years I've run this ministry, sijazika mtu. Hello?
Amen.
Ishi milele kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea neema ya kuishi milele.
Amen.
Hallelujah. Nakataa kwa jina la Yesu. 2027 siziki mtu.
Yes.
So laana za shosho zisikushitue. Ati wanakufanga sijui mimba za kwanza zinatokanga. Inde sikuremo inda hali irule. Irula iti aina ne sikuremo. Na kuwekaje mimba mama, sorry, sio nyinyi. Mama na kuwekaje mimba itoke? Kwani mernemer. Mimba ukiweka ikae mahali inafanyaje? Inakaa. Hizo vitisho za laana za ukoo, hata sijui nani alifanyaga nini akakufa akiwa 17. Mwingine akakufa akiwa 23. Sasa uko 31 years unaona kichwa ikiuma regularly. Kimbia kwa Apostle Wycliffe kwa jina la Yesu na useme ya kwamba maandiko yanasema sitakufa, nitaishi kuona wema wa Bwana.
Hapana.
Sio kule, nitaona wema wa Bwana hapa duniani, kwa nchi ya walio hai, sio nchi ya watu wa roho.
Yes. Yes. Uh-huh.
Haleluya. Mtu ametoka Khwisero anadunganga leather. Hii ni ngozi ya nyoka. Onyesha pastor wa TikTok, watasema nime backslide ati kwa sababu na apostle mzima amevaa kitu ya nyoka na nyoka inamaanisha shetani. Waonyeshe. This is 17,500. Ni nani amesema ukiwa street boy ati umekwama? Maisha sio ya nyanya yako, sio ya kuka yako. Maisha yako ni ya Mungu. Hata kama ni baba alikulaani, aambiwe leo apostle amesema maisha yangu ni maisha ya Mungu.
Amen.
Sijaokoka na wokovu wa mama yako. Sija, na mama yako angeenda kwa msalaba, singewahi vaa hivi. Wacha dhambi zangu kusamehewa, singewahi. All the same. Bwana Yesu asifiwe. So mtu asikupee vitisho, pastor. Ishi maisha ya Mungu. I know one thing, as long as hii hewa bado inaingia ikitoka ndani mwa hizi pua, Mungu anakuambia kuna tumaini. Ebindu bichenjanga, witso khutekha, witso khuteshia, witso khusoma, witso khusomia, witso khukula mukunda, witso khumbakha, iministry ilakhula, witso khwikhola omundu. Kuna watu hauhitaji kuwajibu. Baisasa imoni yeshereje? No, imoni iminanga, give the time some time. Mumbulira ata. Imoni, nola nikhunanga imoni ino, ibolanga. In fact, Jesus says, agree with your adversary on yes, but it is true, nimetenda dhambi, lakini kwa kukiri kwa kinywa changu na kuamini ndani mwa moyo wangu nimehesabiwa haki. Abrahamu alikuwa polygamous, alikuwa mtu wa wanawake wengi. Abrahamu alikuwa muongo, hata kadanganya ya kwamba Sara sio mke wake, maana aliogopa kuuawa. Lakini bado Mungu alitembea na akafanya kazi na Abrahamu, maana Abrahamu Alimwamini Mungu. What if you believe God tonight? Hauhitaji process refu, hauhitaji pesa mingi, ni kakitu tu kadogo. Muamini Mungu. Mumbura kweli? Halo. Musa alikuwa na hasira. Wacha venye wewe unavunjaga sheria moja ya Mungu, alizivunja zote kwa sababu ya hasira, akavunja zote. Musa ni muuaji, lakini bado Mungu anafanya kazi na kutembea na Musa kwa sababu tu ya jambo moja. Musa amemwamini Mungu. Narudia kuuliza hili swali tena, hata katika hizi changamoto za ukimwi, za saratani, za haya magonjwa ulionayo, itakuwaje ikiwa ungemwamini Mungu? Just believe God. Uongeleshe hiyo ARV na uongeleshe hiyo maji ya glasi kabla yapite katika mdomo wako, na kisha umeze. Things will turn out for good. What if we believed God? Hallelujah. Daudi ni msharati, ni mzinzi, ni mzinifu, ni muuaji. Anaua Uria, anachukua mke wake, na hata anapopewa nafasi ya kutubu anakiri, anatubu ndio, lakini harudishi huyu mwanamke kwa familia yake. Lakini baadaye Mungu anasema, I have found a man who is after my heart. He is a murderer but is after my heart. He is polygamous but is after my heart. He has killed Uriah but is after my heart. And as a result of this, God walked and worked with David just because David believed God. What if you believe God? Tunaweza kuamini kwa Mungu kuhusu hizi karatasi zako za masomo. Cheki, tuachane na chumvi. Tuachane na chumvi. Hiyo chumvi tunaekanga, tumeambiwa tuweke nini? Kwa miguu. Kuna profetesa amejifukuza mwenyewe kwa hii church. Ametoroka kwa sababu yeye anaambianga watu waekenge chumvi kwa mfuko. Niko na mfuko hapa kubeba mamilioni, sio chumvi. Hiyo roho ya diviners ikufe kwa jina la Yesu. Tuachaneko na masabuni za wachungaji wanatuuzia. Tuachaneko na stickers za wachungaji. Tuachaneko na anointing oil imeandikwa a prophet Nduma Inzusi. Tuachane na hivi vitu. Tukue tuna jambo moja, tumwamini Bwana, tumkiri kwa kinywa chetu, tumwabudu Bwana na tusikilize na kufuata neno lake. Maisha yatarembeka, ndoa itarembeka, kazi itaimarika, utaishi miaka mingi. Deuteronomy 28, ikiwa utamakinika ipasavyo kuniabudu na kuniamini katika nchi ambayo nakupeleka na kufuata maagizo ya watumishi wangu, nitabariki hewa unayopumua, chakula unachokula, nitabariki maji unayokunywa, nitabariki afya yako, nitakemea roho wa magonjwa, utaishi miaka mingi, japokuwa maadui zako watatangamana kwa njia moja, nitawatawanya kwa njia saba, na chochote unachoulizia Mungu atakutendea, kwa sababu uko na ufunguo. Imani. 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 Kwa sababu ya imani sina kifafa. Jesus. Jesus. Onyesha kwa watu wa TikTok. Walikuwa wapi nikiwa na kifafa? Watu wengine ni wajinga. Hawako nisaidia nikiwa na kifafa. Waonyeshe. Jesus. Olwe tsinyumba tsindi tsikwitsangani tsirwa, inyumba yanje yatinya ndombokha khulwana. Olwe shibishi kwitsanga shinga imbutsa ingali, ndamanya wandasubira ndombokha khulwanda ise ndombo. Somebody Wa Butere pale Sabatia, Eshibanga community, Ivinda village, munzu ya Nawate ango mwalimu agrabuko noshiro khundoko khula isaino. Wachelewa, umechelewa. Kama hujaniua kufikia saa hii, ulikuwa na opportunity. Kama bado niko street boy Khwisero, ulikuwa na opportunity neshitolanga makhanya, ulikuwa na opportunity ya kuniua wakati ule. Kufikia saa hii nimeekelewa mafuta, nimetiwa wakfu, mimi ni kuhani. It is dangerous, don't try it. Ukiwaza kuwaza peke yake, watoto wako wanaanguka mtihani. Ukiwaza peke yake unapata accident. Ukiwaza peke yake, majini ya waganga wenzako yanakuja kukushambulia, maana tumetiliwa mafuta. Pokea mafuta, pokea mafuta, pokea mafuta. Vunja nira za umaskini, vunja nira za ndoa inayosumbuka, vunja nira za utaha, vunja nira za ukosefu wa heri, vunja nira za kucheleweshwa, vunja nira. Break it, break it, break it. You have the anointing. The Spirit of the Lord is upon me. He has anointed me to speak good tidings to the poor, to set the captives free, to declare the acceptable year of the Lord. Vunja nira, una mafuta, vunja nira. Neema iko juu yako, neema iko juu yako. Watoto ombeni, wazee ombeni, wamama ombeni, watoto ombeni. Vunjeni nira za usherati, vunjeni nira za uzinzi, vunjeni nira za kupitwa na wakati, vunjeni nira za kucheleweshwa, vunjeni nira za matanga matanga, vunjeni nira za madharau, vunjeni nira za umaskini, vunjeni nira za heri mbaya. Evunja sasa, evunja sasa kwa moto wa Roho Mtakatifu, evunja sasa kwa moto wa Roho Mtakatifu, evunja sasa kwa moto wa Roho Mtakatifu. Unapotezanga vitu wakati unakaribia kuinuliwa na Mungu. Vunja hiyo nira kwa jina la Yesu. Mafuta yako juu yako, nguvu ziko juu yako, neema iko juu. Break it, break it, break it.
Ya familia hizi ambazo licha ya changamoto, licha ya maumivu ya maisha, licha ya madharau ya ulimwengu huu, wamekuja hapa kukupa ibada, wamekuja kukupa machozi ya shukrani, wamekuja bado kukiri ya kwamba kuna Mungu mbinguni. Na mimi nasimama kama kuhani wako juu ya maisha yao, sawa sawa na maandiko yanavyosema. Leo hii wakati mamia ya mamilioni ya watu yametangamana katika mahala pa ibada ulimwenguni humo wakiwa wanamwabudu Mungu, maandiko yanasema na Roho wa Mungu anapaa juu yao akitafuta yule anayemwabudu Bwana katika kweli na katika roho. Kuna mtu ndani humo ako na magonjwa ya damu. Naomba licha ya changamoto hiyo, ibada yake ipate kibali kwa roho wako. Kuna maskini mahali hapa, kuna mama mboga mahali hapa, kuna mwingine kazi imeanza kuwa na vita. Naliomba licha ya changamoto hizi zote, mwingine amelaaniwa. Naliomba kwamba wapate kibali mbele za Roho Mtakatifu. Nainua mkono wangu wa kimtume juu ya makuhani hawa, vilio vya vinywa vyao vipate kibali mbele zako Mungu. Asante kwa Reverend wetu, apate kibali pamoja na mke wake katika uso wa Bwana. Wachungaji hawa na wake zao na watoto wao wapate kibali machoni pako. Waimbaji hawa kwa jina la Yesu, pokea kibali mbele za Bwana. Wacheza vyombo wapate kibali katika Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Umati huu kwa jumla, pokea kibali kwenye ndoa yako, pokea kibali kwenye hayo mahusiano, pokea kibali hapo kazini, katika hiyo familia. Kibali cha Bwana kikutangulie. Celebrate the Lord. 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 Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Welcome to the house of God.